Yes, I hope you good kokote unaponisikiliza kupitia Bona TV. Welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sasa tunafahamu kwamba toka Diamond ameingia kwenye nominees za BET Awards kumekuwa na maneno mengi sana maraia wanazungumza. Kuna wengine wanasema kwamba Diamond hawezi kuchukua hii tuzo kwa sababu ni tuzo kubwa sana kimataifa na watu ambao wanashindana nao ni watu wakubwa pia. Sasa tunaona Diamond kwenye hiyo tuzo anapambana na wasanii kutoka Nigeria, wengine kutoka UK na wengine kutoka Ufaransa. Lakini kwamba kumekuwa na maraia hapa nchini Tanzania wengine wakisema kwamba Diamond hastahili kuchukua hiyo tuzo. Imefikia hatua mpaka kina Mwijaku wameanzisha kampeni ambayo inasema kwamba vote Nigeria, vote Bad Boys. Lakini pia bwana Diamond Platnumz siku ya jana ameweza kutujuza kwamba sasa hivi anamiliki new car in town, gari fulani hivi ya kifahari ambayo inafahamika kwa jina la Cadillac Escalade Concept One Curves. Hii ni gari ya mwaka 2015 kutoka Lexan Motors. Hii gari gharama yake ni shilingi milioni 740 za Kitanzania. Sasa umeona kwamba hiyo gari hiyo thamani yake inayosimama. Sasa kwenye pita pita zangu bwana za huku na kule nikaona Mwijaku huyu mwenyewe anajiitaga msemaji wa Insta ameweza kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter huko, aliposti gari na gari hii ya Diamond, alafu akaandika kwamba watu wameenda kulia kwa mtoto wa Bakhresa wakauziwa gari dola 50,000, wameipeleka garage kuiupdate na kubadilisha namba, mtupigie kelele watu wa second hand nyie. Alafu akamalizia hashtag, alafu neno alilomalizia pale kidogo sio zuri. Sasa Mwijaku ameonekana kwamba ni mtu ambaye huwa anampinga sana Diamond Platnumz, amekuwa ni mtu ambaye anamwattack sana Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunaona toka hii gari imepostiwa, kwanza tulimuona mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Prince Nillan aliweza kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kwenye hiyo gari. Sasa watu wakawa wako kwenye njia panda, wengine wakawa wanajiuliza Nillan yuko kwenye hoteli gani nini na nini, kumbe alikuwa kwenye hiyo ndinga. Hiyo ndinga bwana, ukitazama kwa ndani unaweza ukasema kwamba upo ghetto, umechill, kumbe uko ndani ya gari kutokana na hii gari jinsi ilivyo na vitu kama hizo. Tembelea kwenye ukurasa wa Baba Levo, B Levo Bar, mtaalamu wa manyumba, yeye mwenyewe anajiita Chawa Promax, ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba ni dola 650,000 sawasawa na bilioni 1 na milioni 500 za Kitanzania. Akasema, alafu akamalizia kwamba lisiti zipo, asanteni. Kwa hiyo ukiingia kwenye ukurasa wa Mwijaku kuna taarifa nyingine, lakini ukija kwa Baba Levo pia kuna taarifa nyingine. Ila kwa mujibu wa Google, ukigoogle hii gari inasimama kwenye thamani hiyo kwamba milioni 740 za Kitanzania. Ni pesa fulani hivi ambayo sio ndogo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kutoa mamilioni ya pesa milioni 740 sio kitu kidogo ndugu yangu. Sasa wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbingi ambazo zinazoendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii? Sasa drop your comment kule YouTube kuhusiana na hizi mbingi ambazo zinazoendelea huko Instagram, lakini pia usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, inakuwa VD zaidi. Good day.